Tunashukuru Mungu wetu ambaye ametupatia muda huu wa kunena neno lake mbele zenu ambalo litatusaidia katika safari ya kwenda mbingu. Nalo limeandikwa katika kitabu ya Waibrania sura yake ya 4 ile vesi ya kwanza. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Basi kwa vile ahadi ya kuingia mahali pa pumziko bado ipo, na tuogope ili yeyote kati yenu asije akashindwa kupata pumziko huko hilo. Maana habari njema imehubiriwa kwetu kama vile ilivyohubiriwa kwa hao watu wa kale, lakini ujumbe huo haukuwafaa chochote, maana waliasikia lakini hawakuupokea kwa imani. Amena.
Amen.
Neno la Bwana limetuambia leo asubuhi ya leo kuna ahadi ya pumziko, kuna ahadi ya milele, pumziko la milele. Nalo ahadi hilo la milele, pumziko liko na hilo pumziko au furaha ya milele au amani ya milele, mahali watu wataingia kupumzika. Tunaposoma tangu zamani, ahadi za Mungu ni kwa wanadamu, na Mungu alimpenda mtu kuliko vitu vyote, sababu kwa neno tu alisema kila kitu kiwa na kikawa, lakini akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Yaani alipenda mtu, na wakati alifanya mtu kwa mfano, mtu hakutikisika, lakini akapulizia pumzi ya uzima, pumzi yake ndani ya mwanadamu, mwanadamu akawa kiumbe kilicho hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo Mungu akampenda mtu akamuridhisha katika shamba la Edeni. Mungu alikuwa na shamba lake la Edeni. Akaona huyu mtu ambaye nimeumba kwa mfano wangu anakuwa na pumzi yangu, acha sasa nimpendeze, sababu ninampenda, nimpatie shamba alilime na kulitunza. Adamu akapewa uwezo wa kutunza shamba la Mungu, kulilima na kulitunza. Akamwahidi ukule matunda yote, lakini tunda la mti huu siku utakula utakufa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tangu shamba la Edeni mwanadamu aliasi, lakini pamoja na kuasi, upendo wa Mungu haukumwacha mwanadamu. Mungu aliendelea kufanya upendo kwa ajili ya mwanadamu. Tunaona namna Adamu alienda kujificha na mke wake, wakasema wako uchi, wakajishonea mavazi ya majani ya miti wakavaa. Lakini Mungu akaona huyu ambaye niliumba kwa mfano wangu, majani ni ya kukauka, akamtengenezea vazi la ngozi ya mnyama. Sababu ya ule upendo tu, Mungu angali anapenda mwanadamu. Na hata leo Mungu anaendelea kutupenda, na tuna ahadi ya pumziko la milele, pumziko la amani. Lakini hata kama watu wanahubiriwa, hata kama watu wanaambiwa ya kwamba kuna siku mwanadamu wakati angali mumwili anaona ya kwamba hakuna mahali pengine mtu anaweza kwenda, lakini neno la Mungu linatuambia mwili utarudi kwa udongo mahali ulitoka, lakini ile pumzi Mungu alitia ndani yako, ile ndiyo Mungu anapigania kusudi ingie tena katika uzima wa milele, mahali pa kupumzika milele katika amani. Lakini watu wengi wamezubaa. Neno la Mungu linasomwa, nyimbo zinaimbwa, wanatabiriwa, wanaonyeshwa, wanaambiwa. Sauti ya Mungu inanena siku kwa siku kuonyesha wanadamu ya kwamba kuna pumziko ambalo tunawekewa la milele. Wenzetu wa Israeli walitembea na Mungu miaka 40 jangwani, waliona matendo makubwa ya Mungu kama vile na unaoyaona leo. Walilia njaa, Mungu akawalisha kwa mane na kwale. Walitafuta maji wakapata maji katika mwamba. Hata hivyo walikasirika tu, nyoka za sumu zikawauma, lakini Mungu akasema na Musa, tengeneza nyoka ya shaba na kila atakayeitazama ataokoka. Walio wengi walifanya masikio yao kuwa magumu, nyoka ziliwauma wakakataa kutazama ile nyoka, ile nyoka ya shaba ambayo Musa alitengeneza, wakafa. Lakini kila aliyeitazama alipata neema akaishi. Na leo neno la Mungu limetuambia ya kwamba kuna pumziko la milele. Walio wengi wanatarajia, wanatazama mali yao, wanapoona jinsi wanastarehe katika ulimwengu huu, wanafikiri ya kwamba wataendelea kunawiri, lakini kuko siku watatoka katika mwili, sababu Mungu ana mpango ya mwanadamu yote katika vitanga vya mikono yake. Hata uishi miaka 100, na wale waliishi miaka 900 na zaidi nao walitoka katika ulimwengu. Kila mwanadamu ana siku yake ya kutoka katika dunia. Sasa utakapotoka katika dunia utapumzika katika pumziko la milele. Hukumu ambayo imeandaliwa haikuandaliwa kwa ajili ya mwanadamu, imeandaliwa kwa ajili ya shetani na wale malaika walioasi. Lakini mwanadamu anajipeleka mwenyewe taratibu, akisikiliza sauti ya shetani kuliko kusikiliza sauti ya Mungu. Sheria za wanadamu hazitavunja sheria za Mungu. Sheria za Mungu ni kwa ajili yetu za kutuokoa. Kama Mungu amesema usiue, anajua ya kwamba ukiua mwanadamu mwenzako ni binadamu kama wewe, umefanya dhambi na wewe utauawa. Ile ni amri ya Mungu. Lakini kwa leo mwanadamu anapewa silaha, chinja, ua, na anaua bila huruma. Anaua mwenzake mwanadamu. Pahali pa kuwinda wanyama porini, wanawinda mwanadamu. Silaha ni za kuwinda wanadamu, haziko silaha za kuwinda wanyama. Kwa leo silaha ni za kuwinda wanadamu, kumwaga damu ya wanadamu. Mungu atuhurumie sana. Kama Mungu alisema usiseme uongo, sababu ukisemea mwingine uongo umekwisha kumuua kiroho. Unamuua tayari nafsi yake, unamletea msongo wa mawazo, sababu ile hakufanya, analala usiku na mchana iko anajiuliza hii ilitokea wapi, mbona sikufanya hii? Unamuua kiroho. Ile amri nayo ni ya kuokoa mwanadamu, lakini watu wanaendelea kuifanya tu sababu wanapenda waangamie milele. Na hukumu ambayo Mungu atahukumu ulimwengu ni yale maneno ambayo ulisikia mwenyewe kwa masikio yako, ambayo yanasema mwenyewe anafanya hiki hastahili kuingia katika ufalme wa Mungu. Yale yale ndiyo yatahukumu mwanadamu. Lakini tuna ahadi ya pumziko la milele. Wewe na mimi tuna ahadi ya pumziko la milele. Tufanye nguvu na tuombe nguvu za Roho Mtakatifu. Yale ambayo yanatushinda, yale ambayo yanatuzuia kuto kuingia katika pumziko ya milele, tuiache. Kama Mungu alisema tupendane, ile pendo la mwanadamu kwa mwingine. Leo watu wanapenda wanyama kuliko kuwapenda wanadamu. Wanachunga wanyama kama watoto kuliko kupenda wanadamu. Wanakataa wanadamu, wanapenda wanyama, wanawaita watoto. Lakini je, mtu anaweza kuzaa mnyama? Haitawezekana. Amri ya Mungu imesema ya kwamba mume na mke wataoana na wataishi pamoja. Lakini leo mtu anaoa mnyama na anaishi naye nyumbani. Mungu anasema mwanaume na mwanamke wataoana, wazae, watiishe dunia. Leo mume na mume wanaoana, je, watazaa? Mke na mke wanaoana, je, watazaa? Tuangalie majira. Yesu yu karibu na anakuja kutupatia pumziko la milele. Parapanda italia. Wewe na mimi tukeshe, tusimame imara, tuangalie mambo jinsi yanaendelea katika ulimwengu. Tusimame kitete sasa, tuombe Mungu wetu ili siku moja tupate kuingia katika ile pumziko ya milele. Anatutakia pumziko ya milele sababu ya ule upendo mkubwa akaonyesha ulimwengu, akamtoa mwana wake wa pekee, na akasema kila mtu amwaminie hatapotea, bali atakuwa na uzima wa milele. Na neno la Mungu na ndiye Yesu Kristo. Anayeamini Yesu anaamini neno, kama vile Injili ya Yohana Mtakatifu ile sura yake ya kwanza Hapo mwanzo ilikuwa neno, naye neno alitoka kwa Mungu. Tunajua ya kwamba Yesu ndiye neno, na ukiamini neno la Mungu umemwamini Yesu Kristo, na unaamini ya kwamba siku moja atarudi kukuchukua wewe na mimi tuingie katika uzima wa milele. Tuombe Mungu atujaze nguvu za Roho Mtakatifu ili tupate kushinda hila za adui shetani. Tuna pumziko la milele ambalo tunangojewa na tutastarehe milele. Hatutaona tena magonjwa, hatutalia tena chakula, hatutalia tena nyumba. Hivi vyote tulivyo navyo vitabaki. Pesa ulizo nazo ile siku hazitakupatia pumziko la milele, zitabaki. Lakini tukiwa ndani ya Yesu tutastarehe milele na milele na tutaishi pamoja na Kristo. Je, neno hili ndogo libaki kwako na kwangu. Amen.
Amen. Tumesikia neno nzuri, kuna pumziko la milele la na tendo neno hili ambayo tumepokea la kutuambia kama tunaishi siku za mwisho. Hiyo ni kweli, mambo ambayo inatendeka ni siku za mwisho. Zile dhambi za Sodoma na Gomora zimezidi leo, zimezidi kabisa, na Mungu anasubiri kufanya ile ambalo anataka kufanya, na lenye atafanya, yani ni bwana harusi, yani atakuwa kuchukua kanisa. Yesu atachukua kanisa kwa siku na saa yenyewe hatujue. Wewe umejiandaa namna gani? Na dalili ambazo Yesu amesema zote zimeendelea kutimilika, yaani vita mahali mahali, upendo wengi imepoa.